Yes, karibu mtazamaji wa Arusha Online TV na kipindi hewani ni V-Sport, kipindi ambacho kinaangazia masuala mbalimbali ya michezo na burudani. Utakuwa nami mtangazaji wako Ramadhani Mohamed Msuya kuanzia mwanzo wa kipindi hichi mpaka mwisho wa kipindi hichi. Lakini tutakuwa na mchambuzi wa soka ambaye atakwenda kukupitisha unyo kwa unyo kuziangazia zile taarifa za habari za kimichezo ambazo zimepewa ukubwa kwa siku hii ya leo. Miongoni mwa taarifa ambazo utakwenda kuzisikia ni kuhusiana na klabu ya Simba kuelekea kule Cairo, Misri kwa ajili ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, lakini Yanga nao kuelekea kule South Africa kwa ajili ya mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika. Tutakwenda kuangazia kwa undani zaidi, lakini tuzo ya mchezaji bora match Stephane Aziz Ki tutakwenda kukupitisha huko nako, lakini tutakwenda kukupitisha kwenye mbio za ubingwa EPL kule England. Nitakuwa na mchambuzi wa soka Joshua Oscar ambaye Naam, tumerejea tena mtazamaji wa Arusha Online TV na kama hapo awali nilivyokuambia, tukirejea tutakuwa na mchambuzi wa soka Joshua Oscar atakayekupitisha katika masuala ya kabumbu. Na kwa kuanza tu tuanze na taarifa ya kuchaguliwa kwa mchezaji bora wa mwezi wa tatu Stephane Aziz Ki ambaye amechaguliwa na bodi ya ligi kuwa mchezaji bora wa mwezi huu wa tatu. Labda kiufupi sana Joshua Oscar, ukiangalia bodi ya ligi imeweza kumteua mchezaji Stephane Aziz Ki kutoka klabu ya Yanga kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi wa tatu. Labda kitaswira inaangazia nini sana?
Kwanza mimi naweza kusema anastahili. Yes, anastahili. Bodi ya ligi kuu ya NBC haijakosea. Stephane Aziz Ki ana kila sababu za kuchukua mchezaji bora mwezi Machi, kwa sababu tunaona kuna baadhi ya game michezo, kuna baadhi ya michezo ameamua mwenyewe matokeo. Yes, tunaona hata mchango wake katika klabu ya Yanga, amekuwa akijihusisha katika ushindi mwingi sana wa klabu ya Young African. Kwa hiyo upande wangu mimi naona ni sahihi na ni sahihi kabisa kwake kubeba tuzo ya mchezaji bora mwezi wa tatu.
Labda sasa tukiangazia Faisal Salum alikuwa na magoli 13 kwenye ligi kuu, lakini Stephane Aziz Ki naye alikuwa na mabao 13 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Labda ni kigezo gani hasa ambacho wamekiangalia mpaka kumgaia Stephane Aziz Ki kuwa mchezaji bora wa mwezi Machi?
Upande wangu naona ni consistency ile ya game. Yes, tunaona Aziz Ki amecheza game nyingi zaidi ya Faisal. Tunajua Faisal kuna mambo ya kukaa sawa, kuna game baadhi alizikosa. So Aziz Ki amecheza kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa. Kwa hiyo upande wangu mimi kweli anastahili kubeba hiyo tuzo ya mchezaji bora licha ya kuwa wamefungana magoli na Faisal Salum Feitoto.
Yes, huyo uliyemsikia ni Joshua Oscar, mchambuzi wetu wa siku hii ya leo ambaye amekwenda kuangazia taarifa ya mchezaji Stephane Aziz Ki kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Machi. Lakini kiufupi tu ni kuambie kwamba kocha wa Azam Bruno Ferri ameweza kuchukua tuzo ya kocha bora wa mwezi Machi pamoja na Stephane Aziz Ki kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi huo. Lakini tukiachana na taarifa hiyo, twende tukaangazie taarifa nyingine ambapo Yanga wameelekea kule South Africa kwenda kuivaa Mamelodi Sundowns kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Mchezo wa kwanza Benjamin Mkapa uliisha 0-0. Yanga alikuwa nyumbani, lakini mchezo wa pili Yanga anamfuata Mamelodi Sundowns kule South Africa kwenye mchezo wa marejeano, mchezo ambao utachezwa Ijumaa ya wiki hii hapa. Labda utakuwa ni mchezo wa aina gani Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns?
Kwanza kabisa upande wangu mimi mchezo utakuwa ni mgumu. Naweza kusema mchezo utakuwa mgumu kwa sababu moja. Tunaangalia timu zote kati ya Mamelodi na Yanga. Zote ni timu kubwa zenye profile kubwa, zina wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua jambo lolote muda wowote. Kwa hiyo mimi upande wangu game itakuwa ni ngumu. Nikirejea game iliyopita Benjamin Mkapa, tunaona timu zote zimecheza kwa nidhamu ya hali ya juu. Lakini ijapokuwa Yanga kuna key player wake kama kina Pacome Zouzoua hakuwepo, lakini nahisi mechi inayokuja huko Mamelodi wakiwa nyumbani Pacome atakuwepo. Kwa hiyo upande wangu mimi naona kweli ni game ngumu, lakini kitu kinachohitajika kwa klabu yetu hii ya Tanzania Young African kikubwa ni nidhamu. Yes, kikubwa awe na nidhamu ya mchezo. Akiwa na nidhamu ya mchezo, kitu chochote kinaweza kutokea kwa sababu ana advantage ya nyumbani kutokuruhusu goli. Kwa hiyo kule endapo atapata sare ya mabao kwa mfano 1-1, Yanga ana advantage kubwa ya kupita kuingia hatua ya nusu finali. Lakini pia hata draw ya bila bila itamsaidia kwenda penati hivyo.
Labda kukosekana kwa mchezaji Kouassi Attohoula Yao pamoja na Khalid Aucho, labda ilikuwa ina faida gani kwa Mamelodi Sundowns? Ukiangalia walikuwa ugenini uwanja wa Benjamin Mkapa na walishindwa kupata matokeo, na ukimwangalia kocha wao Rulani Mokwena alisema wanategemea kupata ushindi katika uwanja wa nyumbani, lakini hawakuweza kupata ushindi. Labda nini ilikuwa faida yao? Ukiangalia key players wa Yanga walikosekana, ukiangalia Khalid Aucho alikosekana, ukiangalia Kouassi Attohoula Yao, lakini ukiangalia Pacome naye alikosekana kwenye mchezo. Labda faida yao ilikuwa upande gani hasa?
Mi kwanza nahisi ni bahati ya game. Yes, hawakuwa na bahati ya game kwa sababu Yanga ilikosa key player wake, tunasemea Khalid Aucho ni pure namba 6 wa klabu ya Young African. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Mamelodi hawakuwa na bahati hiyo siku. Tuliona walitengeneza chance nyingi lakini walishindwa kuzitumia. Lakini kurudi kwa Khalid Aucho pamoja na Pacome Zouzoua pamoja na
Na Kouassi Attohoula Yao.
Kouassi Attohoula Yao kutaongeza kitu katika klabu ya Yanga na natumai wanaweza kufanya jambo lolote katika mchezo huo.
Labda ni faida gani sasa ambazo Mamelodi Sundowns anazipata akiwa anacheza mchezo wake nyumbani, kwa sababu ukiangalia mchezo wa kwanza wametoka bila bila Benjamin Mkapa ambao ni uwanja wa nyumbani wa Dar es Salaam Young Africans. Mamelodi wanarejea nyumbani wakiwa wametoa suluhu ya 0-0 na Yanga. Watapata faida gani kutumia uwanja wao wa nyumbani?
Kwanza kabisa kutumia matumizi ya uwanja wa nyumbani kuna faida kubwa sana. Mojawapo ni kwamba mashabiki. Yes, tunajua timu ikiwa nyumbani inapata faida ya washabiki. Unajua mshabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo vile wanavyoshangilia wanaweza kuipa morali timu yao. Kwa hiyo ataenda kufaidika kutokana na mashabiki. Najua mashabiki wa South Africa wengi watajitokeza kwa ajili ya kuipa support timu yao.
Yes, huyo ni mchambuzi Joshua Oscar akiwa anaangazia taarifa ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans ambao mchezo huu utachezwa siku ya Ijumaa. Lakini tukiangukia upande wa pili kwa mnyama Simba ambaye anakwenda Misri kumenyana na Al Ahly kwenye mchezo wa marudiano. Mchezo wa kwanza Simba alikufa bao 1-0 uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini Simba anakwenda Misri kupambana na Al Ahly kwenye mchezo wa pili wa marejeano. Utakuwa ni mchezo wa aina gani baina ya Simba na Al Ahly?
Kwanza mchezo utakuwa ni mgumu. Pia mchezo utakuwa wa kupishana sana kwa sababu nimeweza kusikiliza hata twist ile ya msemaji wa Simba. Msemaji wa Simba Ahmed Ally.
Ahmed Ali.
Yes, ameongea kwamba kama wao waliweza kufunga uwanja wa nyumbani, si pia tuna uwezo wa kwenda kufunga uwanja wa nyumbani kwao. Kwa hiyo mimi nahisi Simba asihofie hiyo siku. Upande wangu mimi Simba aweze kuandaa vizuri kikosi chake, aende kushambulia kama wenzetu walipata matokeo hapa nyumbani, pia vivyo hivyo Simba wana uwezekano wa kupata matokeo pale Cairo, Misri.
Lakini hauone Al Ahly wana advantage kwa sababu wamekuja Benjamin Mkapa na kuondoka ushindi wa bao 1-0?
Yes, of course the advantage wanayo advantage ya goli la ugenini, hilo goli moja ambalo wamelipata. Mimi pia naamini mpira unadunda. Yes, mpira unadunda. Kama wao waliweza kupata goli hapa Benjamin Mkapa, naamini pia Simba wanaweza wakafanya jambo lolote wakijiandaa vizuri tu na matumizi sahihi ya nafasi. Tunaona game iliyopita Simba walitengeneza nafasi nyingi sana, lakini naweza kusema kama bahati haikuwa kwao. Yes, bahati haikuwa kwao, walishindwa kuzitumia nafasi zile vizuri. Kwa hiyo mchezo unayekuja, kama endapo watatumia nafasi zao vizuri watakazozipata kwenye huo mchezo, jambo lolote linaweza likatokea.
Yes, huyo ni Joshua Oscar akiwa anaangazia taarifa ya Al Ahly dhidi ya Simba ambayo itachezwa nayo siku ya Ijumaa wiki hii hapa. Mnyama Simba anakwenda Cairo kuvaana na Al Ahly kwenye mchezo wa marejeano. Labda kwa kumalizia tu Abdulhak Benchika, kocha wa klabu ya Simba, kwenye mchezo wa kwanza hakuanza na striker yoyote kwa sababu uliangalia alianza na Muzami, alianza na Saido, kina Chama pamoja na kina Fabrice Luamba Ngoma, lakini mchezo huu unategemea labda anaweza kaanza na striker yoyote kwa sababu ule mchezo sijajua ilikuwa ni mbinu ya kuingia na mchezo ule, namna mchezo ulivyokuwa kwenye mchezo huu, unaona kwamba anaweza kaanza na striker yoyote kwenye mchezo huu?
Nahisi ni siku atakavyoamka na game plan yake. Yes, ni game plan tu ya mwalimu. Huenda hiyo siku akaamua wachezeshe mastriker wake wote wawili, Pao Mal Jobe pamoja na Freddy. So mimi kwa upande wangu sijaona makosa yoyote. Yes, na nahisi kutakuwa kuna faida kwa sababu wale wachezaji wamesajiliwa kama mastriker wa Simba.
Hata kama kuna vitu bado hawavikizi, lakini naamini wana uwezo, ndio maana mpaka wakasajili. Kwanza Simba ni timu kubwa, mpaka mtu amesajiliwa timu kubwa ujue ana uwezo. Labda kama kuna mambo hayajakaa sawa, nahisi uwanja wa mazoezi kocha atafanya maelekezo vizuri pamoja na wachezaji wake, na tutaona jinsi atakavyoingia. Akiingia na kama mchezo uliopita asitumie pure striker, ni yeye mwenyewe kutokana na game plan yake, lakini pia akiamua kuwatumia mastriker wale wote wawili, yes, ni yeye mwenyewe atakavyoona mbinu ipi inaweza kumsababishia kupata matokeo mazuri.
Yes, unaiona labda Simba ikiingia hatua ya nusu fainali kwa sababu tumezoea kuiona Simba ikiishia hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika.
Kila kitu kinawezekana, kila kitu kinawezekana, inategemeana tu na maandalizi. Kwa hiyo Simba akifanya maandalizi mazuri kwenye huu mchezo uliobakia, wanaweza wakafanya kitu, wanaweza wakafanikiwa pia kuingia hatua ya nusu fainali, kwa sababu sio kwamba wamefungwa magoli mengi, ni goli moja. So mimi naamini kwa klabu kubwa kama Simba ina uwezekano kabisa wa kupata goli moja hilo na wakaenda hata hatua za penati kule. Kwa hiyo kama tunavyojua kwenye penati hamna fundi. Yes, inategemeana tu na bahati. Siku ikikuangukia fresh, wanaweza wakapita. Upande wangu.
Yes, huyo bwana ni Joshua Oscar akiwa anaangazia taarifa inayohusu klabu ya Simba Sport Club kuelekea kule Misri kwenye mchezo wa hatua ya robo fainali marejeano kule Misri Cairo. Lakini tunavuka mipaka sasa ya Mama Samia, tunakwenda kwenye uga wa kimataifa. Klabu ya Liverpool juzi ilibahatika kuibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Brighton kama sijakosea, 2-1. 2-1 kama sijakosea dhidi ya Brighton, na wameweza kupanda nafasi ya kwanza. Lakini Manchester City dhidi ya Arsenal the Gunners waliweza kutoka suluhu suluhu, waliweza kutoka 0-0 nikimaanisha bila kufungana, na imemfanya Liverpool sasa kupanda kileleni mwa msimamo wa ligi ya England. Nini hasa imemfanya mpaka Liverpool amepata pointi 3 dhidi ya Brighton na Manchester City na Arsenal wameweza kupata sare?
Kwanza kabisa kitu kilichomfanya Liverpool asogee nafasi ya juu pale ni kiu ya kutamani kutwaa taji jingine la EPL msimu huu. Tunaona alikuwa na mechi ngumu dhidi ya Brighton. Dakika ya pili tu alifungwa Liverpool, lakini dakika zilivyoenda Mac Allister pamoja na Mo Salah wakairudisha timu mchezoni na mchezo kumalizika kwa ushindi wa bao 2-1. Na ushindi huo umepelekea Liverpool kuwepo nafasi ya kwanza akiwa na alama 67, huku akifuatiwa na Arsenal the Gunners hao wakiwa nafasi ya pili na alama 65, huku nafasi ya tatu akishikilia Manchester City akiwa na alama 64.
Labda mbio za ubingwa sasa, kwa sababu mbio za ubingwa unazionaje ukiangalia Liverpool anaongoza nafasi ya kwanza, wa pili ni Arsenal the Gunners, lakini watatu ni Manchester City.
Mbio za ubingwa msimu huu naweza nikasema ni ngumu, kwa sababu tunaona hata wastani ule wa pointi kuanzia timu ya kwanza mpaka ya tatu ni wamepishana ni pointi, wa kwanza na wa pili wamepishana pointi 2, wa kwanza na wa tatu wamepishana pointi 3. So naona ni gepu la pointi ndogo sana, gepu ambalo ni dogo sana. Kwa sababu gani nasema hivyo? Endapo Liverpool akapoteza mchezo yoyote kati ya namba 3 au namba 2, kati ya Manchester City au Arsenal, ana uwezekano wa kukaa kileleni. Kwa hiyo safari za ubingwa msimu huu kweli ni ngumu. Tukiangalia hapo mechi wamebakiza takriban ni 7 ama 8 mechi hivi. Wote wana mechi ngumu. Kwa hiyo inategemeana tuna muendelezo ule wa ushindi kwenye game zao, ndio itakayepelekea klabu fulani kuweza.